Awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika leo hapa katika siku hii ya leo maalum katika hafla ya makabidhiano ya ofisi ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Aidha, nichukue fursa hii kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wote wa wizara hii ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kukupongeza sana Mheshimiwa Shaban Ali Othman kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa waziri wetu wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi tarehe 27 Januari mwaka huu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Nichukue fursa hii pia kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutupa heshima kubwa kuja kuwa nasi leo asubuhi hii katika tukio hili adhimu la leo, na kwa heshima na taadhima tunapenda kukaribisha wewe rasmi katika wizara hii Mheshimiwa Waziri. Vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, waziri anayeondoka na mwakilishi wa jimbo la Chonga, kwa uwepo wake hapa leo, lakini kimsingi kwa uongozi wake wa busara, mchango wake mkubwa na hekima kama waziri aliyesimamia wizara hii kwa karibu miaka miwili, akiwa nasi bega kwa bega katika majukumu yetu mbalimbali ya kila siku ya wizara hii. Asante sana Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, Mungu akubariki na kazi iendelee.
Nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru pia na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar, lakini pia katika sekta hii ya uchumi wa buluu na uvuvi ambayo ndio ajenda kuu ya serikali kwa sasa. Nichukue fursa hii aidha kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuteuliwa kuwa waziri katika wizara hii ya uchumi wa buluu na uvuvi. Mheshimiwa, hongera sana. Na mimi niungane na wenzangu kwa sababu ya hafla hii kukaribisha sana katika wizara hii ya uchumi wa buluu na uvuvi, kuja kuendeleza pale ambapo mimi niliachia, lakini pia kuja na mengine mengi zaidi ambayo yatakwenda kukidhi kiu ya Mheshimiwa Rais katika sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi, ambapo sekta hii ina mambo mawili makubwa kwa matatu, kwa sababu kuna uvuvi ambayo pembeni yake kuna aquaculture kwa maana ya ufugaji, ukulima na vitu vingine, lakini pia ina sekta ya mafuta na gesi asilia. Yote ni maeneo muhimu sana katika kukuza ustawi na uchumi wa Zanzibar.
Lakini kukukaribisha pia ina maana mbili. Kuna kukukaribisha uende salama, lakini tunakukaribisha pia urudi kwa busara zako. Mabadiliko katika serikali ni jambo la kawaida. Tunaamini tunabadilika katika kuboresha ama kukuza ufanisi. Kwa hiyo tunaweza tukakuhitaji muda wote, kwa sababu kazi hizi zina urefu wake. Umetangulia kusema mimi ni mgeni, lakini naomba tu nikupe habari kidogo mheshimiwa, katika jambo ambalo nimelifurahia kwenye uteuzi huu. Nimeenda sehemu ambayo 20% ya watu wake nawafahamu.